Mambo vipi? Jina langu ni Jacktan Msafiri na karibu sana. Leo nina taarifa fupi sana kwa ajili yako wewe ambaye unafuatilia. Asante sana popote pale ulipo, karibu. Na taarifa yenyewe ni kuhusiana na swala la safari yetu ya Kenya. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Promover TV, bila shaka unakumbuka kuhusiana na safari ya Kenya, nikimaanisha kwamba tunategemea kuwa na safari hivi karibuni kwa ajili ya kwenda Kenya. Na hii safari ilikuja baada ya mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya alipokuja Tanzania hapa, na baada ya hapo watu kutoka Kenya wakaonesha shauku ya kutaka aweze kufika kule. Kwa hiyo tukawa tumekubaliana kwamba atafika Kenya, na tulikueleza habari hizo kwamba tumeanza utaratibu wa kuweza maandalizi yote ya safari kwa ajili ya kwenda Kenya. Kwa hiyo taarifa nzuri kufikia kwamba katika siku ya leo nimekuja na taarifa nzuri kabisa kwa ajili ya wale ambao wanafuatilia mkiwa Kenya na dunia kwa ujumla kuhusiana na safari hii ya mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya pamoja na timu ya Promover. Kwa hiyo ni timu ya Promover pamoja na Aston Adam Mbaya. Timu ya Promover pamoja na Aston Adam Mbaya tulikubaliana kwamba tutakutana Kenya, na lengo kubwa ni kwa ajili ya kuweza kusikia kuhusu ushuhuda wake, lakini pia kujibu maswali na majibu ambayo yametokana na ushuhuda wake. Najua pale jijini Dar es Salaam hakumaliza maswali yote, si ndio eh? Yes, kwa hiyo tutaendelea pia kuweza kusikia majibu, lakini pia kikubwa kingine na kizuri ni kwamba atakuwa na semina, mikutano ya injili kama ambavyo alifanya kule jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo watu wa Kenya, nimekuja hapa kwa ajili ya kuwapatia taarifa hii rasmi kabisa kwamba safari yetu ya kuja Kenya iko pale pale, haijaahirishwa, na nimekuja tu kutoa taarifa kwamba tumefikia wapi. Kuhusiana na pale ambapo tumefikia ni kwamba tuna deni kubwa kwa ajili ya kuweza kuwezesha safari hii, na tuliamua sisi wenyewe kwamba wale ambao wako Kenya pamoja na wale ambao huwa wanafuatilia tuweze kuratibu safari nzima kama ambavyo tulifanya nchini Tanzania ya kumleta mtumishi wa Mungu, tukaamua pia hata Kenya tufanye hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe ambaye huwa unafuatilia, wewe ndio mwezeshaji mkubwa wa safari hii. Gharama ni kubwa, gharama ni kubwa kweli kweli ambazo zinahitajika, lakini mpaka sasa hatujafikia. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kupatia taarifa hiyo kwamba tuko tayari kuja Kenya na maandalizi yanaendelea, lakini kuna mahitaji ambayo tuko nayo ili kuweza kukamilisha hivyo. Lakini kabla yote nikwambie kwamba tuliunda group, ni WhatsApp group, ni group hilo ambalo tuliunda kwa ajili ya kuweza kupeana taarifa kuhusiana na ujio wa ndugu yetu Aston Adam Mbaya nchini Kenya, na wale ambao mnafuatilia kupitia Promover TV, bila shaka mlipata hiyo link. Nilitoa hiyo linki kwenye description na linki hiyo, na kuna watu wengi ambao walijiunga na hilo group ambalo linatoa taarifa zote kuhusu ujio wa Aston Adam Mbaya. Kwa hiyo watu wengi ambao wamejiunga kwenye hilo group mnafahamu kabisa kwamba tumefikia wapi. Lakini sasa leo nimekuja kukupatia taarifa wewe ambaye uko nje ya group kuhusiana na swala zima la ujio wa ndugu yetu mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya. Walio kwenye group kule wanafahamu mengi zaidi, na kama na wewe unahitaji kujiunga kwenye hilo group, tunakukaribisha sana. Nafasi ipo wazi kabisa, bado tunahitaji watu wengi kwa ajili ya kujiunga na hilo group, na ni bure kabisa, hakuna malipo kujiunga. Link tayari nimekuwekea kwenye description ya hii video na kwenye comment hapo tutaiweka hiyo link ili uweze kujiunga. Ukibonyeza hiyo link utajiunga moja kwa moja, lakini kama utapata shida kujiunga unaweza ukanitafuta kwenye nambari za simu ili nikupatie maelekezo ya jinsi ya kujiunga na group letu hilo la Promover TV Ushuhuda Kenya. Huko tulijadili mengi kuhusu hii safari na hatimaye tuliweza kufika bajeti ya dola 4,500. Dola 4,500 US dollar. Hizo ndo zinatakiwa kwa ajili ya kuweza kukava safari nzima ya timu ya Promover na mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya na mkalimani wake kutoka kule Kongo mpaka kufika Kenya. Kwa hiyo gharama zote ukipiga hoteli, masuala ya kwenda kurudi, chakula, gharama zote zinafika dola 4,500 ndio ambayo inatakiwa, Na ni kubwa kidogo kuliko ile ya Tanzania. Kama unakumbuka ya Tanzania ilikuwa ni dola 3,000, lakini kwa Kenya sasa inafika dola 4,500. Hiyo ndio ambayo inatakiwa kwa bajeti ambayo tunahitaji. Kwa hiyo niko hapa kukueleza kwamba wale ambao wamejiunga kwenye group la Kenya tumekwisha anza kutoa hiyo michango, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba hatujafikia kuweza kukizi bajeti yote, yani hatujafikia kuweza kukamilisha kwamba tumepata pesa yote. Kwa hiyo ndio maana nimekuja hapa kwa ajili ya kukueleza kwamba tunahitaji dola 4,500 na kwa sasa tulionayo haifiki hata dola 300. Kwa hiyo bado tuko chini sana, na dola inatakiwa ni 4,500. Kwa hiyo kuna watu wameendelea kuchanga, wameendelea kutoa pesa zao. Kwa hiyo nakualika sasa pia na wewe uweze kutoa mchango wako ili kukamilisha safari hii ya kitume kabisa kwa ajili ya kuja nchini Kenya kwa ajili ya swala zima la ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya pamoja na timu yake na timu ya Promover, tuje Kenya kwa ajili ya kazi hiyo. Tunahitaji dola 4,500 na asante sana wote ambao wamekwisha toa hizo pesa na wengine ambao wameahidi kuendelea kutoa. Maelezo zaidi yapo kwenye group. Ukiingia kwenye group hilo takupatia maelezo yote na utaona ni akina nani ambao wamechangia na vitu vingine vingi kuhusu hiyo safari. Kwa hiyo karibu sana, tunaruhusu watu mbalimbali kujiunga na group, lakini pia tunaruhusu michango kutoka kwa watu wote, haijalishi. Wakati anakuja Tanzania hapa kuna watu walikuwa wanatuma, wengine sio wa Tanzania, kutoka maeneo mbalimbali, lakini waliwezesha safari. Kwa hiyo hata hii ya Kenya pia tunahitaji watu mbalimbali waweze kutoa ili tuweze kukamilisha. Tunakaribisha sana mchango wako, na namba zangu za simu ambazo unaweza ukatumia kwa ajili ya kutoa mchango wako, namba ni zile zile ambazo nimekuwa nikizitaja, namba za 0784 074462. Unaanza na +255 kujumlisha 2507 kujumlisha 255 784 074 462. Hiyo ni Airtel Money, na M-Pesa ni kujumlisha 255 766 294335. Hizo ndo namba ambazo ukinitafuta hapo nitakupatia pia maelekezo kama umekwama kutuma pesa. Maana pia nimesikia kuna baadhi ya watu ambao wako Kenya mnapata shida kutuma pesa kupitia M-Pesa. Nimepata pia hayo malalamiko, lakini kuna watu ambao wanafanikiwa kutuma. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta ili nikuelekeze jinsi ya kutuma hiyo pesa. Kama uko Kenya unapata shida, ukiwa unatumia Safaricom unaweza ukabonyeza nyota 840 nyota 840 leli, alafu ukifuata maelekezo hapo unachagua M-Pesa Global, alafu baada ya hapo nchi ambayo unatuma Tanzania, unakuja unachagua hela ni za kufanya nini, utaulizwa nini, ni tunachokifanya hapo unakifahamu, unaweza ukaandika donation ama offering, alafu baada ya hapo utakuwa umetuma hiyo pesa. Lakini kama utapata shida unaweza ukanitafuta nikakuelekeza, kwa sababu kuna wale ambao wamefanikiwa kutuma bila shida yoyote. Kwa hiyo tunakaribisha sana, lakini kwa wale ambao hamwezi mkatumia njia ya simu, mnaweza mkatumia njia nyingine kutuma pesa kama WesternUnion, MoneyGram na njia nyinginezo. Zote inawezekana kwa kutumia mawasiliano hayo. Unaweza ukawasiliana nami ili tuweze kuona tunafanyaje kwa ajili ya safari hii. Na kuhusu safari yetu, tarehe lini hasa tutakuwa Kenya ni mwezi wa pili mwaka 2022, yani Februari 2022. Mwezi wa pili mwaka 2022 ndipo ambapo tumepanga kuhusu hiyo safari yetu. Kwa hiyo tunategemea iwe hivyo na tunategemea iwe mwezi wa pili, hata kama hatutakuwa tumefikia bajeti, lakini tunatamani sana isizidi mwezi wa pili, kwa sababu kulingana na ratiba ya mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya. Kwa hiyo mwezi wa pili, watu wa Kenya mkae tayari kabisa kwa ajili ya ugeni mkubwa kabisa, na tutaendelea kueleza ni wapi ambapo tutafikia na mambo mengine mengi. Kikubwa tu ni kwamba endelea kufuatilia Promover TV, utakuja kufahamu undani wa safari hii na mambo mengine mengi ambayo yatakuwa yanajitokeza. Lakini kwa sasa kile ambacho kinatakiwa ni mchango wako. Tunahitaji pesa dola 4,500 Na kwa sasa bado tuna pesa kidogo tu ambazo baadhi ya watu wamechangia, na tumekwisha fahamu pia mwezi wa pili ndio mwezi ambao inabidi tufike, na wote tuko tayari kwa ajili ya hili jambo, na watu wa Kenya mlituahidi kwamba mko tayari kwa hili jambo, kwa hiyo tunaamini litawezekana. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo nilikuwa nahitaji kukupatia leo, na wewe pia unaweza ukamshirikisha mwingine, lakini kama nilivyokueleza, kama unataka taarifa zaidi tumia nambari zangu za simu au njoo kwenye group letu la WhatsApp kwa wale ambao mnatumia WhatsApp. Ukija kwenye hilo group tutaelezana mambo mengi zaidi, ama ukinitafuta kwenye nambari yangu ya simu yoyote kati ya hizo kwenye WhatsApp tutazungumza zaidi. Asante sana kwa hilo, na hiyo ndio taarifa ambayo nilitaka nikupatie kuhusiana na ujio wa mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya nchini Kenya. Tunaomba sana sana, tunavyozungumza kwa sasa ni Disemba. Hii ni Disemba. Taarifa hii unaipokea kwa sasa ni Disemba 2021. Kwa hiyo tumebakiza siku chache sana kuweza kufika February 2022. Kwa hiyo tujitahidi sana hapo na tuendelee kuliombea hili swala ili mtumishi wa Mungu pamoja na timu yake asipate shida yoyote, lakini pia Promover TV pamoja na timu yao pia wasipate shida yoyote kwa ajili ya kuelekea kwenye swala hili kubwa kabisa na nyeti kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na nikutakie siku njema. Asante sana kwa kufuatilia. Tukutane wakati mwingine. Uwe na siku njema. Shalom.